Baada ya kuzuiwa kwa maandamano yaliyoelekezwa kuwa ya amani mnamo Julai 7, 2026, MwAnA kWeTu alibaki na tafakari nzito: nini hutokea pale mfumo muhimu unapokatika? Si kwa bahati mbaya, bali kwa kurudiwa mara kwa mara. Katika harakati za kutafuta majibu, alikutana na simulizi ya ajali. Nilipigiwa simu kuwa mzee amepata ajali akiwa kazini. Nimeongea naye, amesema yuko vizuri, lakini hali yake si njema. Inaelezwa kuwa steering rod, tie rod and kifaa muhimu katika mfumo wa uendeshaji wa gari kilikatika. Hiki ni kifaa kidogo lakini chenye jukumu kubwa. Ndicho kinachounganisha usukani na magurudumu ya mbele. Ndicho kinachohakikisha maamuzi ya dereva yanageuka kuwa mwelekeo halisi wa gari.
Akamaliza somo lake mpaka mwisho wa kipindi, kengele ikalia, muda ukapisha mwingine, ting ting, mwingine wa pili akasogea karibu na darasa lake,
Anasogea pole pole,
akapokelewa kwa shangwe na sauti za wanafunzi wake.
Good morning teacher.
Lakini kelele zikazidi nyuma ya darasani kwake.
Kelele juu juu.
Mwalimu Cecilia akauliza,
Akauliza kwa sauti tulivu,
ninyi kule kuna nini hasa? Niambieni sasa. Yeah.
Hadija yule,
Hadija yule, darasa
latikisika,
linatetemeka, wengine wanacheka bila kujua maumivu kumbe ndani kuna hali ya ugumu wa maisha halisi.
ndani yake, Maisha halisi,
Wakasema kwa sauti huku wakicheka sana, huyu bibi kapanda dawati hajavaa kufuli bibi.
Wakasema kwa mshangao,
Darasa likalipuka kwa shangwe na makelele,
kelele kibao,
Gongongo Hadija yule ikawa shangwe darasani.
Stori imewaka.
Mwalimu akasimama, hakupendezwa na hali,
Hapana, hapana,
akataka kujua ukweli bila mzaha.
Bila mzaha wowote.
Akamuita yule binti, akatoka naye nje
Njoo huku mwanangu,
kuangalia ukweli kwa macho yake mwenyewe.
Aone mwenyewe sasa.
Oh, yeah, feel it.
Hadija yule,
Hadija yule, sio mchezo eh.
bongo, Sio mchezo kabisa,
Tusicheke wengine kwa hali za ngumu.
Tusicheke.
Leo kwake, kesho kwako, maisha yanafunga.
Lakini kinapokatika, ukweli huwa wazi bila mjadala. Gari hupoteza mwelekeo, huvutwa upande mmoja, usukani hupoteza maana yake, na mara nyingi ajali huwa si jambo la kama, bali ni lini. Hapo ndipo ulinganisho unapopata nguvu yake.
Kuja darasani bila kuvaa kufuli kila siku eh. Ndiyo maana wanafurahia sinema bure darasani.
Sinema ya bure.
Mwalimu akaguswa, moyo wake ukaumia,
Moyo ukaumia sana,
akatumia pesa yake bila kusita wala kujivuta,
bila kusita,
akanunua kufuli na pini kutoka dukani,
akaenda dukani haraka,
akampeleka binti maliwatoni kumstiri kwa heshima, akafunga kwa upole, akalinda utu wake, heshima ya mtoto, ya mwalimu na ya wanawake wote.
kumstiri kwa upendo, upole mwingi, Heshima kwanza.
Kisha wakarudi darasani kwa utulivu mkubwa, na somo likaendelea bila fedheha tena, likaendelea.
Kimya kimya,
Deep inside, Hadija yule, moyo ujifunze, huruma ni bora kuliko kucheka wengine.
Hadija yule, Jifunze sasa, Huruma kwanza,
Utu ndo msingi wa maisha ya kweli.
Maisha ya kweli.
Akamuita mzazi aje shuleni kusikiliza,
Ajaelezwe,
lakini juma zima hakufika hata walo mara moja.
Hakufika,
Badala yake akaja dada na Ujumbe mzito, ujumbe mzito sana. Maisha ni magumu, mama yuko vitani kutafuta riziki. Alfajiri anatoka, usiku ndio anarudi, kila siku mapambano, kupambana na njaa na hali ngumu ya maisha. Hali ni ngumu. Mwalimu akabaki na mengi mawazo kichwani, mawazo mengi sana, lakini akachagua kusaidia kuliko kulaumu hali. Siku hiyo akarudi nyumbani kwake kwa miguu, maana pesa bodaboda ilitumika kumstiri yule binti, ilitumika kusaidia. Alipoinunua kufuli na pini, ni maana yake si shujaa wa maneno, bali wa vitendo vya kweli, vitendo vya kweli. Mwalimu aliokoa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here? Husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Khadija yule, tujifunze kimya kimya. Khadija yule, ngongongo, Khadija yule, Khadija yule, ngongongo, Khadija yule, Khadija yule, ngongongo, darasa la tikisika, linatetemeka. Wengine wanacheka bila kujua maumivu, hawajui ndani yake. Kumbe ndani kuna hali ugumu wa maisha halisia, maisha halisia. Walimu walikuwapo shuleni wanatekeleza wajibu.
Katika mahojiano na akina mama wawili, hoja yao ilikuwa rahisi lakini nzito. Maandamano ya amani ni kipimo cha jamii kujitambua.
Ni njia ya wananchi kuelekeza mawazo yao kwa uongozi bila ya kuvunja amani. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, basi maandamano ya amani si tatizo, ni mfumo, ni kiungo, ni tie rod end ya jamii. Ndicho kinachounganisha sauti ya wananchi na mwelekeo wa uongozi. Sasa jiulize, nini hutokea pale kiungo hiki kinapokatika mara kwa mara? Je, uongozi unaweza bado kudai kuwa unaelewa mwelekeo wa wananchi? Je, jamii inaweza kubaki na utulivu wa kweli bila njia halali ya kujieleza? Je, ukimya unatokana na kuzuiwa? Je, ni dalili ya amani au ishara ya mfumo uliokatika?
Hadija yule ngongongo, darasa latikisika, linatetemeka, wengine wanacheka bila kujua maumivu, hawajui ndani yake, kumbe ndani kuna hali ngumu wa maisha halisia, maisha halisia. Walimu walikuwapo shuleni wanatekeleza wajibu, yeah. Wa kwanza kaingia darasani akafundisha bila tabu, bila tabu, akamaliza somo lake mpaka mwisho wa kipindi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sikiliza sasa, kwani yasema ukweli huu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuweka haki ya kukusanyika na kuandamana kama pambo. Ibara ya 20 inatambua haki hii kama sehemu ya msingi ya uhai wa jamii na kidemokrasia. Ni njia ya kuhakikisha kuwa uongozi hausimami peke yake, bali unasikiliza na kuelekezwa na wananchi. Ni kweli haki hii ina mipaka, lakini mpaka hiyo lenga kulinda mfumo, si kuuvunja. Inalenga kuhakikisha maandamano yanabakia amani, si ya kuzuiwa kabisa. Hapo ndipo hoja inapoingia kwa nguvu zaidi. Kuzuia maandamano ya amani mara kwa mara si kulinda utulivu, ni kuhatarisha mwelekeo wa jamii. Ni sawa na kuendesha gari huku ukijua tie rod end imekatika, alafu ukajiambia kuwa bado una usukani mkononi. Ukweli ni kwamba usukani upo, lakini haupeleki pahala sahihi. Ni hatari, na hatari yake si ya ghafla tu, ni ya kujilimbikiza. Kwa Kwa sababu jamii isiposikilizwa haitanyamaza milele, na sauti inapozuiwa kwa amani inaweza kutafuta njia nyingine zisizo za amani. MwAnA kWeTu hatumii kelele, bali anatoa tahadhari yake tu. Tusivunje viungo vinavyotuweka pamoja kama jamii, kwa sababu wakati mwingine hatari kubwa si maandamano, bali kukosekana kwa maandamano ya amani. Na pale tie rod end inapokatika, si magurudumu peke yake yanayopoteza mwelekeo, bali safari nzima.
Watu wanaamini wakifuata bila shaka, lakini hawajui wanapotea njia. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka. Kiti anakonda, kweli anakonda. Waswahili wakasema kwa hekima ya zamani, unamnenepesha shetani. Kiti anakonda, maana mali inaenda kwa njia zisizo haki, na nyumbani kwako njaa inaongezeka, watoto wanalia, familia zinateseka, wengine wanatafuta msaada wa gizani badala ya mwanga, wanazidi kupotea. Hii siyo njia njema, rudini kwenye kweli. Ah, mwanangu Gershoni, mtangazaji wa zamani wa Shuta, unayemnenepesha shetani. Kiti anakonda, kiti anakonda, unawalisha pepo, watu wako wanateseka.
Jina langu ni Adeladus Makwega na kutakia siku njema.
Amkewe ndugu, angalia maisha yako, usitoe sadaka kwa giza lisilo na faida. Heshima huanza nyumbani, kwa walio karibu, sio kwa sauti za siri zisizo na mwanga. Tafuta njia ya haki iliyo wazi mchana, usikimbilie gizani kwa ahadi za uongo, maana mwisho wake ni majuto na maumivu. Rudi kwenye nuru, ndipo utapata amani. Kiti anakonda, kiti anakonda, kiti anakonda, usimnenepeshe shetani, rudi kwenye mwanga.